Ni mzimu bado una nguvu, ni mzimu bado una pawa kubwa sana. Lakini pia vile vile kama wewe ni mfanya biashara, unatamani biashara yako iwe kubwa zaidi, yani upate wateja wengi, uwe na baraka, uwe na mvuto, basi ni vyema ukaja kwangu kwa mtabibu Maalim Mpiri nikakuleta kwenye mzimu huu. Mzimu huu ni mkubwa sana, si kila mganga anaingia kwenye huu mzimu, hapana. Mpaka mtu mwenye nasaba ya kuwa ana nasaba na huu mzimu ndo anaweza kuingia. Sio mimi peke yangu, hata kama ni mtu ambaye mganga yeyote ana nasaba ya huu mzimu anaweza kaingia, lakini kama mganga hana nasaba na huu mzimu, hata mlango anaweza asiuone. Akiingia ataingia salama, au akaingia akawa kichaa, au akaingia akafa, na wateja na kuja nao wote wanaweza wakenda wakafa, kwa sababu ni mzimu ambao hautaki kila mtu aingie. Una nasaba maalum, kuna nasaba maalum ambayo amechagua kwamba nasaba hii toka enzi na enzi za mababu zetu, kwa mababu zetu walikuwa ni waganga wakubwa, wanauendesha huu mzimu mpaka leo uko hai. Mzimu huu uko vizuri, kuna hiki kiti vizuri, kuna sehemu za ibada, kuna sehemu za kimila, taratibu zake, tamaduni zake zipo. Kuna maji ya mizimu tumeyakuta humu ndani, ndio wenyewe wanaweka, lazima tufuate protocol na taratibu. Kwa hiyo si kila mganga anaweza kuja kuingia humu ndani akafanya anavyotaka, hapana. Sisi kwa sababu ni waganga, tuna asili ya nasaba ya huu mzimu, ndio maana mimi nimeingia kuutawala, kuja kuuomba huu mzimu.